Kwamba wewe huunguzwi na moto. Farao habari zako azijua, kwamba hushindani na mwanadamu. Nasi tume nyingine habari zako, uotesha vyo mimea, bahari inavyotii mwili wangu.
Ulivyoniumba ni maajabu, Mungu.
Oh,
Muumbaji
hey, mwenye nguvu
mwenye nguvu,
wewe,
wewe peke yako, mwanzo wako haujajulikana, ulikuwepo tu,
wewe peke yako, Simba wa Yuda, ulikuwepo tu,
mwisho wako haujulikani. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
twakuabudu ibada ya leo,
Mwanzo wako haujajulikana, ulikuwepo tu,
enzi na enzi
mwisho wako haujulikani.
nao,
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
wewe ni Bwana.
Bwana asifiwe. In fact, Nyarugusu mmekwenda wapi tena? Wako huko nyuma. Sijui mmejisikiaje wenzangu kwa wimbo kama huo? Ukimtukuza yeye ambaye hatujui mwanzo wake, na hata tungejaribiwa kuelezwa tusingeelewa, hatuna vichwa vya kuelewa. Huyu wameniinua. Mimi wameniinua sana walipokuwa wakiimba, na hivyo asanteni sana sana wana kwaya ya Nyarugusu. Mchungaji Malekana, na asante sana sana kwa ukaribisho. Si mara ya kwanza wewe kunikaribisha hapa, hata Geita ulinikaribisha ukaniomba tu kwa sababu ya shughuli utakuwa mahali. Kwa kweli najisikia nyumbani. Tangu Geita nilipofika na mahali hapa nilipofika, mimi na Naku tumefanyiwa kuliko tunavyostahili, na huwa tunaumia kwamba upendo wa namna hii unaurudishiaje, lakini Mungu awabariki. Mchungaji Mlozi, mwenyekiti wetu na askofu wa jimbo hili, Mchungaji Bahini, wachungaji na wahudumu wa kambi, mkuu wa kambi Nyegezi mwaka 2023, wazee wa kanisa, kamati ya kambi, Na utajiri wa kwaya zilizopo kwenye kambi hili, sidhani ya kwamba nimewahi kuona. Naona mmejipanga kwa mibaraka. Bwana hata wakatisha tamaa. Na kwaya mnafahamu ya kwamba ninyi ni wahubiri sawa na sisi tutakaosimama kwenye mimbara hii. Mahali kwingine nimesema huenda ni wahubiri bora kuliko sisi tuliosimama hapa, kwa sababu unapozungumza huwezi kuzungumza kwa sauti nne tofauti pakawa na harmony, lakini ninyi mkipanga sauti zenu zinapenya kwenda kwenye mioyo. Kwa hivyo ninaamini kwa mchanganyiko huu wa mahubiri, nyimbo, sala, sadaka na nia za mioyo yetu hasa, Bwana hatatuacha, atakuwa mahali hapa. Na naomba tuwepo hapa tukiwa kwenye sala za kimoyomoyo, tukiwa tumekusanywa fikra zetu ili tusitangetange, kwa sababu mahali hapa Mungu atanena nasi. Na ukimsikiliza kwa makini, huenda utapata kile ambacho kitajibu swali: kwa nini mimi ulinitunza mpaka kambi hili wakati wengine walitangulia, huenda hata watoto wadogo? Mimi kwa nini umenifikisha hapa? Na naomba usitoke kwenye kambi bila hicho. Ukitoka kwenye kambi uende kusifia nyimbo, uende kusifia wahubiri, uende kusema jinsi kambi ilivyoshamiri, hujafikia, ulipoteza wakati wako hapa. Muombe Mungu sana ya kwamba akujulishe ni nini ambacho kilimfanya akufikishe kwenye kambi hili na utoke nacho. Mimi najua Mungu anazungumza na atazungumza na wewe. Kwa hivyo hilo liwe ni ombi letu kwa pamoja. Watakatifu Nyegezi, wageni, mabibi na mabwana, na wale ambao mtakuwa mnatusikiliza kwa njia za kimtandao, kwa sababu nyakati zimebadilika. Mimi na Naku tunayo furaha kubwa kujumuika katika kambi hili, na niwaambie tu mapema, mwaka jana nilipoalikwa kwamba nije kwenye kambi hili nilikubali mara moja. Si kawaida kurudi kwenye eneo. Pastor Marekana kama alivyosema, mwaka jana nilikuwa hapa, si rahisi nirudi hapa tena. Lakini zipo sababu. Geita nilikuja kwa sababu lilikuwa kambi la kwanza nililowahi kualikwa tangu niende General Conference, kambi la vijana. Hilo lilipotajwa tu nilishindwa kujizuia. Nilitaka wafahamu vijana wetu, watoto wenu, na niwaambie tumekuwa na wakati mzuri sana na vijana Geita. Yaani popote nitakapokwenda najivunia. Vijana smart waliniuliza maswali, walitanguliza maswali yao kabla sijaja. Kwa hivyo mada zangu nikaziandaa kulingana na maswali waliouliza. Nilitumia muda kuketi waulize maswali nikawajibu, lakini nikaongeza zaidi kwa kuwa na mada ya kuwaelewesha zaidi. Wamepokea mafundisho kwa namna ya ajabu sana. Asanteni wote mnaowekeza katika elimu ya Kikristo. Hilo ni la pili lililonipeleka, ili mfahamu ya kwamba kanisa halitambui tu taasisi za Kikristo za kanisa, lakini tunatambua pia jitihada za waumini ambao wanachagua kwa hiari yao ya kwamba njia yao moja ya kumtumikia Mungu ni kwa kuweka elimu ya Kiadventista. Tunawashukuru sana, tunawaombea sana, kwa sababu walei na wachungaji tunashirikiana, na Mama White alisema tusiposhirikiana kazi hii haiishi. Upo wakati tulikuwa tunawatazama kwa mbali, leo hii tuko tayari hata kuwashauri kwa karibu, kwa sababu kazi mnayoifanya ni kazi yetu, haiko chini ya kanisa, lakini Mungu anaitambua. Na unajua nini? Wanaobatizwa katika mashule hayo wanakuwa washiriki wa kanisa hili. Na hakuna mbinu iliyo bora zaidi ya uinjilisti. Tumegundua baada ya kufanya utafiti miaka michache hii iliyopita ya kwamba ndani ya kanisa hili Hakuna mbinu ya uinjilisti iliyo bora kuliko shule zetu. Hakuna. Mahubiri tunafanya wiki mbili, wiki tatu tumechoka. Wanafunzi unakuwa nao miezi, masaa 24 darasani kila siku. Hakuna fursa kama hiyo. Na niwaambie wapendwa, kwa ukweli tu tumekuwa walegevu sana kuanzisha shule na kuziendesha. Na mimi najua ni hila ya shetani. Wamishonari wetu walipokuja, shule zetu hapa Tanzania ziliposaifishwa, walikuwepo washiriki wachache sana na wamishonari wachache. Walikuwa na shule zaidi ya 160 wameanzisha. Leo Tanzania Union tuna shule ngapi Tanzania yetu za kanisa? Ni aibu. Kuna mahali tuliachia na ile njozi sijui kwa nini haijarudi, wakati ambapo ndio mbinu bora kwa vigezo vyote vya washiriki imara ndani ya kanisa. Baada ya kufanya utafiti huo wa kisayansi, tumegundua ya kwamba shule hizi zimekuwa ni mbaraka mkubwa sana. Na sasa General Conference tunasukumwa kwa kasi kubwa sana tuanzishe shule. Tuanzishe shule. Ndio maana tunawaunga mkono sana wale ambao mmeamua kwa hiari yenu ya kwamba kwa maadili yanayowalea kiroho, maadili hayo hayo muyapitishe kwa kizazi kingine cha taifa hili na kanisa hili. Nami nimeguswa sana kuwa na wale vijana pale Geita. Wanadhani nilikwenda kuwabariki, mimi wamenibariki maradufu. Wamenibariki maradufu. Vijana wale nikiwaona wanajitoa mioyo yao kwa Yesu, wengine kama wanakimbia kabisa. Kasema, Mungu wangu, sijakiona hiki. Kwa hivyo waombeeni, endeleeni kuwalea. Wapelekeni kwenye shule ambazo zina mazingira yatakayowalea katika Bwana. Mama White alisema usemi mzito kidogo ambao leo wengi hawapendi kuusikia. Akasema, utadirikije kupeleka watoto wako mahali unapofahamu ya kwamba hawatajengwa kiroho, wataharibika? Utoe pesa yako mfukoni, upeleke ulipe ili waharibike. Hilo neno ni gumu. Wazazi, tutatoa hesabu. Tutatoa hesabu. Na hili lina maana ya kwamba wazazi tuunganike wote. Wote, wote tuunganike kwa sala zima hili la shule, tulipatie umuhimu mwingine tena hata katika saa hizi za lala salama za historia ya ulimwengu. Yatakayofanyika yatakuwa makubwa sana. Hilo silo mliloniitia hapa, lakini nafikiri mtaniruhusu nichomeke kidogo. Mimi ni mwalimu, ni muumini mkubwa sana wa elimu ya Kiadventista na falsafa yake ambayo ninafahamu kama msomi wa elimu ya kwamba ndio falsafa bora kuliko falsafa yoyote. Na wapo ambao si Waadventista wa Sabato wamechukua falsafa hii wakaanzisha vyuo na shule kwa kutumia falsafa hii, na wanasifu sana. Kitabu Education cha Mama White kimesummarize kabisa hiyo falsafa. Kwa hivyo kipateni wazazi, ninatamani kifundishwe makanisani, mchukue juma zima wazazi, mjikusanye mkisome hicho kitabu, muone ya kwamba ni shule za namna gani tunazotakiwa kuziandaa kupeleka wanafunzi wetu, kuwaweka wanafunzi wetu wasome, kwa sababu ukifundisha somo zima la malezi ya watoto, watoto si wetu. Watoto si wetu. Hili la kusema mtoto wangu ni ubinafsi, ni uchoyo ule ule wa kusema pesa hii ni yangu, mali ni yangu. Mali uliikuta inakuwaje yako? Unaondoka uiache, inakuwaje yako? Ni mali ya Mungu. Watoto ni mali ya Mungu, tumekabidhiwa, sisi ni walezi. Nothing else. Huna haki na mtoto, ni wa Mungu. Amekukabidhi, umtunze. Mara nyingi huwa nauliza, hivi mtoto Yesu angezaliwa kwenye nyumba yenu, mngemchukuliaje? Mngemvishaje? Ungemlishaje?
Ungemsomeshaje huyu wa mbinguni huyu? Ungemsomeshaje? Kwa hivyo jambo hili ni zito, tunalichukulia kama swala la maendeleo la elimu ya Kikristo kwa kanisa, sio hata kidogo. Ni swala la kiroho la kuandaa vijana kwa ajili ya ufalme. Na tunapoandaa kwa ufalme, haya mengine watazidishiwa, kama Shadrach, Meshach na Abednego watakuwa mara 10 bora kuliko wengine. Kwa nini tunaogopa? Tuna nini cha kuhofia? Kwa nini tuwapeleke kwengine? Na huku shule zetu zinaweza kuwa na kasoro, lakini tunawajibika sana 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 kuziweka katika mazingira sahihi. Na hapa lazima tushirikiane wote kwa pamoja. Kwa hivyo nilipata wakati mwema sana pale na namshukuru Mungu, na natamani ya kwamba katika siku zangu za maisha ya utumishi zilizobaki nisiwaache vijana kwenda kwenye makambi yao. Ninadhani ni mahali ambapo tunahitaji kupangalia kwa makini zaidi tena kidogo. Asanteni sana sana kwa mapokezi mliompatia mchungaji Ted Wilson. Yaani sina wa kunisaidia kupiga makofi, kwa hivyo ninyi nisaidieni. Mlimpa mapokezi thabiti kabisa. Alafu mnajua mkifanya hivyo, aliporudi wala hakunisalimia. Aliporudi akanitafuta, akaniambia, Geoffrey, asante sana. Asante sana, na mimi sikuwepo. Aliloniambia, nilitaka ufahamu, watu wako walinishika vizuri sana. Jamani, mlitupamba. Jamani, mlituwakilisha. Kwa hivyo asanteni sana sana. Kabla sijaja Mombasa kwa makambi, mahali ambapo ndiko nimetokea, tulikuwa kwenye mkutano wa strategic planning Colorado. Kila miaka mitano ya kila mihula ya miaka mitano huwa tunafanya kusurvey kanisa kitaalam na kujua kanisa liko kwenye afya gani, kisha kutokana na hayo matokeo tuliyoyapata tunakwenda kuamua ya kwamba ni maeneo gani katika miaka mitano ijayo tuyapatie kipaumbele katika kazi, kwa sababu kwenye survey tuliyofanya ni maeneo yanayohitaji kusisitizwa. Kwa hivyo tulipokuwa pale, nikiondoka nilimwambia ya kwamba ninakwenda na nitafika Mwanza. Akasema wasalimu katika jina la Bwana. Na waambie, na hili Ted Wilson hata sahau, waambie Yesu anakuja haraka sana. Kwa hivyo asanteni sana, asanteni sana. Mwanza nisisite kuwaambia, hata kama wengine watasikia, mmekuwa na desturi ya kupokea wageni. Nakumbuka tangu miaka ile nikiwa Union hapa, kuna ile satellite ya kwanza tulifanya Christ for Africa. Tangu wakati ile Mwanza haijatoka kwenye midomo ya wale waliokuja hapa, kila ninapokutana nao. Halafu wanashawishi wengine, nendeni Mwanza, nendeni Mwanza, nendeni Mwanza. Sasa nimelitaja hili si kuwasifu hasa, lakini hasa kuwashukuruni kwa upendo wenu. Mungu alisema kwa kuwahudumia wageni, wengine mmehudumia malaika. Sasa ndio unaona tunaongezeka hapa, tunaongezeka kuja Mwanza. Nikiondoka Dr. Landless niambia na mimi nitakuwa Mwanza, kwa hivyo itabidi nimpite kesho nimpatie mkono wa kusema karibu nyumbani, hapa ndio kwetu. Na mimi najisikia kufanya hivyo. Niliona ni vyema nimlete mwenzangu pia katika office, Mchungaji Del Santos ambaye atakuja katikati ya juma hili. Lakini niwatangazie vile vile ya kwamba mwezi Novemba, juma la mwisho nafikiri, kuna kikosi cha wanasayansi waliobobea wa kanisa watakaokuja hapa pamoja na walimu wa mashule yetu, huenda na baadhi ya wachungaji. Takuwa darasa la karibu wanafunzi 47 hivi, na wanakuja kwa field trip. Haya mawe ya Mwanza maana yake ni nini hasa kibiblia? Ndicho kinawaleta. Watatoa masomo kwa hao waalimu. Nimewaomba labda tuje tupate jioni mmoja, maana tutatumia tu siku moja hapa Mwanza, lakini ikiwezekana wapate hata saa moja kuwasalimia washiriki.
ili wawaambie ya kwamba kitengo hicho kinafanya nini. Niko kwenye kamati inayoitwa Faith and Science, na hii Geo Research Institute ina wanasayansi wa fani mbalimbali, hasa kwenye geology, kwenye chemistry, kwenye biology. Tuna nuclear scientists humo. Ni watu waliobobea na wana uzoefu, wamefanya research nyingi sana za science, wameandika vitabu vingi sana vya kiada vya science kwa ajili ya shule zetu za sekondari, kwa ajili ya vyuo vikuu, na wanafanya research kubwa ambazo zinawezeshwa na washiriki wenye uwezo. Wanatoa mamilioni ya dola, washiriki mamilioni ya dola, kisha hao wanasayansi wanafanya utafiti wenye lengo la kuonyesha ya kwamba kisa cha Biblia cha uumbaji ni cha kweli, na kupinga, kutoa sababu za kisayansi kupinga na kuleta mashaka kwa nadharia ya uibukaji. Kwa hivyo wanafanya kazi kubwa sana, na watakapokuja hapa ni mojawapo ya jambo watakalolifanya. Kwa kuwepo kwenye hiyo kamati waliniomba ya kwamba niwasindikize, kwa hivyo mwezi Novemba nitakuja kuwa nao. Tutakuwa hapa Mwanza, tutapita Serengeti, tutapita kule Olduvai Gorge, wanasema fuvu la kwanza la binadamu, tutakwenda mpaka Arusha, lakini Arusha ndipo watakapotoa lectures nyingi zaidi kidogo kuliko hapa Mwanza, ila ziara itaanzia hapa Mwanza. Nasema yote haya kuambia asanteni sana sana kwa kupokea wageni, na hayo mnayotufanyia tunapokuja, kwa kweli tunashindwa kuelewa. Hata hivyo niwaambie, tunafanya kuwaleta wageni hawa kwa sababu kwa baadhi ya nchi tunapokwenda kuna miujiza wanatufanyia ya namna hii. Nimeshakwenda mahali nikapokelewa kwa helikopta. Nilishakwenda mahali mmoja akaja kunichukua kwa chartered plane jet, yeye peke yake na mimi ndiye nikawa wa pili. Sijasafiri tena kwa ndege namna hiyo. Ni watu wanakupokea. Kwa hivyo upendo wenu unakwenda mbali sana na unafanya watu watamani. Niwashukuru sana sana tena sana. Mwisho, nina mengi ambayo ningeweza kusema, lakini muda hauruhusu, ili tuje nifanye kazi ambayo mliniitia hasa. Nimekuja pia baada ya miaka kadhaa kutoa shukrani sana sana kwa kanisa kwa ajili ya kwaya ya Nyarugusu. Hamtakumbuka, lakini wakati fulani tukiwa hapa kwenye mahubiri ya Mark Finley, nilikuwa natoka hapa kwenda Eldoret kwa mahubiri makubwa. Na kwaya niliyokuwa nimeiandaa ije pamoja nasi, kukatokea shida. Nikiwa hapa tunakaribia kumaliza mahubiri, wakaniambia haitawezekana kuja. Sasa nikaona nitakwendaje? Manake mimi na kwaya lazima tuambatane. Hakuna mahubiri bila kwaya, hakuna. Ndipo nilipowagusa viongozi wenu kwa haraka sana, na nilishangaa sana. Wakajipanga wakasema tunakuja, tunakuja. Basi nikajua hawa ni watumishi wa Mungu kabisa, wako tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Sijaja rasmi Nyegezi, nimechelewa, lakini aheri kuchelewa kuliko kuacha kabisa. Asanteni sana. Walifanya kazi njema na waliwawakilisha vizuri mno, na Mungu alifanya makubwa. Na hivyo endeleeni na moyo huo huo, na Mungu azidi kuwabariki. Hebu tufanye hivi, popote mashamba. Nimeona hapa tutanufaika sana. Mmenipa vijana hawa? Nyie ngojeni, tukaeni sawa. Popote mashamba yajaa tele nafaka pevu, popote yajaa meupe shambani na wapi na nyandani. Niliwaangalia kidogo mnavyoimba fungu la mwisho nikasikitika. Fungu la mwisho linasemaje? Enyi wakazi wa Bwana, fanye nini?